Hana, mbona uko hivyo? Sijakuzoea ukiwa hivyo mwanangu. Ukiwa na furaha mimi najua, na ukiwa pia na huzuni najua. Hebu niambie kitu kilichokusibu.
Mama, matatizo tu ya dunia.
Matatizo gani? Hebu niambie kila kitu kukuhusu. Huenda nikakusaidia. Nitakuwa msaada mkubwa kwako. Hebu niambie basi. Tatizo ni nini?
Mama,
Nakusikia mwanangu.
kwa muda mrefu mume wangu anahangaika kutafuta kazi, lakini hapati. Amezunguka sana, ametembea ofisi nyingi, yaani mpaka tumefikia stage ya kukata tamaa mamangu. Yaani sielewi.
Basi inatosha mwanangu. Na kuahidi nitakusaidia. Nitaongea na baba pale nyumbani na ana uwezo mkubwa sana wa kumtafutia mume wako kazi. Sawa mama?
Kweli mama?
Ndiyo. Nikirudi tu nitalifanyia jambo lako kazi. Nitaongea na baba vizuri, ana uwezo mkubwa wa kukusaidia mume wako kupata kazi.
Asante mama, nitashukuru sana. Yaani
Acha hiyo haitoshi. Na sisi tuandamane twende kanisani, tukapige goti tukizidi kuomba.
Sawa mama, nitashukuru sana. Yaani
Basi twende, tunazidi kuchelewa.
Haya mama.
Usiwe na wasiwasi tena.
Nadhani hao ndio wageni wetu eh?
Huyu ndo Hana yule binti ninakwambia, na yule ndo mume wake.
Karibuni sana vijana wangu.
Asante.
Karibuni sana Hana, jisikie mko nyumbani.
Asante mama.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Nzige Hassan.
Nzige Hassan. Sawa sawa. Na huyu ndio mke wako eh?
Ndio.
Sasa mimi naamini kwamba kuna maswali mawili matatu tu ya kutaka kufahamishana ili mambo yaende sawa. Swali langu la kwanza juu ya elimu. Una elimu gani labda?
Darasa la saba.
Darasa la saba. Sio mbaya. Je, una uzoefu wote kwenye hii kazi?
Na uzoefu.
Kwa muda gani?
Ni kwa muda kidogo, kwa sababu kuna fundi wangu anatengeneza nyumba. Kwa akipata nafasi ananipigia simu naenda kumsaidia.
Oh, ina maana ni kazi ya ujenzi.
Ndio.
Okay.
Mimi nasema kwamba sio mbaya, na pia niseme kwamba sababu haya yote mke wangu ndo alifanikisha. Kwa hiyo naamini kwamba lolote litakalojiri basi mama mchungaji hapa nadhani kwamba yeye ndiye atakayemwambia kila kitu, atawafikishia hizo taarifa. Ninaamini kwamba yeye yuko karibu sana na mke wako, ndio eh? Kwa hiyo taarifa hizo mimi nitazipeleka kwa mke wangu na wewe pia utazipata kupitia kwa mke wako. Au kuna la zaidi lolote?
Hakuna mume wangu. Hana, usiniangushe.
Bema, usijali mama wangu, tukuangusha.
Basi mimi naona hakuna la zaidi kwamba nyinyi muende, lolote litakalojiri mama yenu atawapa taarifa. Nadhani kwamba mama yako na mke wako huyu wako karibu sana, mawasiliano mara kwa mara. Kwa hiyo litakalojiri lolote basi atawapa taarifa. Sawa eh?
Sawa.
Wewe utapitia kwa mke wangu na wewe pia utapitia taarifa kutoka kwa mke wangu.
Ndio.
Basi ondoeni hofu.
Basi sawa, mimi nashukuru mzee.
Kila.
Mama, sisi tunaenda.
Haya, niwatoe hofu. Kazi mmepata, msiwe na wasiwasi. Sawa.
Sawa.
Sawa. Haya mama, asante.
Amina.
Haya, jioni njema, mbaki salama, Mungu awalinde.
Dada anapika lakini jikoni.
Asante mama, usijali. Siku nyingine.
Haya.
Haya,
Ngoja niwatoe kidogo.
Na mke wangu, nilikuwa nakufahamisha kwamba kuhusu ile issue tulizungumza juzi, nadhani ile nafasi ya kazi imepatikana hapa. Kwa hiyo mwambie yule binti amwambie mume wake aje. Naamini kwa sababu umetafuta wewe mke wangu, hautaniangusha, naamini umemleta mtu sahihi. Kwa sababu ametoka mikononi mwako, naamini atakuwa mtu sahihi. Basi sawa, bado uko kanisani? Okay, sawa. Basi mimi bado niko kazini. Haya.
Halo mama. Bwana Yesu asifiwe. Ni nzuri huku, sijui huko. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri kabisa mamangu. Ndiyo mama. Ndiyo. Asante Yesu. Ndiyo. Sasa anatakiwa kwa lini? Asubuhi tuna mapema. Aya, sawa, siku njema mama. Yaani, Yesu. Ngoja kwanza nikamwambia jamani.
Mimi mbona furaha?
Yaani majibu yamejibiwa.
Majibu gani?
Hivi unakumbuka kuna siku nilikwambia kuwa ningeongea na mama mchungaji azungumze na mume wake kama tunaweza tukapata nafasi ya kazi.
Eh.
Sasa leo pale wakati napika pika, mara naona simu inaita, nikiangalia mama mchungaji. Nikapokea, ndo akaniambia kwamba amezungumza na mume wake, nafasi imepatikana na kesho atakiwa uende kazini.
Wow.
Yeah.
Asante Mungu.
Yaani, asante Mungu.
Asante Mungu. Milioni nimepata kazi. Nashukuru sana.
Yaani Mungu mkubwa katusaidia kwa kweli. Ila sasa Kasema udamke asubuhi.
Asante Mungu. Asubuhi mapema.
Ndio.
Sawa. Sawa, kesho asubuhi mapema tunaenda.
Sasa ngoja, nimeacha kule sufuria jikoni na chemke, ngoja nikamalizie. Tuje kula, mambo mengine yataendelea.
Okay, poa.
Haya.